Naam, mtazamaji, sasa baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Baringo wameweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba sasa maandamano ambayo yanafanyika nchini Kenya si maandamano ya kawaida na si tu eti kwamba ni maandamano ya kuweza kupinga mswada wa fedha. Kulingana na viongozi hao, wanasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanapanga njama ya kuweza kugeuza nchi, yani kuweza kumwondoa Rais William Ruto uongozini. Aidha, viongozi hao kutoka kaunti ya Baringo wanasema kwamba Rais William Ruto tayari alikuwa amekubali kuweza kufanya mazungumzo na vijana wa Gen Z na vilevile alikuwa amekubali kutupilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024, lakini hata baada ya Rais William Ruto kuweza kufanya hivyo, bado waandamanaji wanaendelea na maandamano, na ambapo sasa viongozi kutoka kaunti ya Baringo wanasema kwamba haya ni maandamano ambayo yameweza kufadhiliwa na viongozi mbalimbali hapa nchini Kenya, viongozi ambao labda wanapinga serikali ya Rais William Ruto. Lakini maswali ambayo kila Mkenya anajiuliza, je, ni nani huyu ambaye anafadhili maandamano ya vijana? Na ambapo tunajua vizuri kwamba maandamano ya vijana wa Gen Z hayana yule ambaye anaongoza, mbali hajaweza kuhusishwa na wanasiasa, na ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba hilo haliwezekani. Je, unafikiria kwamba labda kuna baadhi ya viongozi ambao wamefadhili maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Rais William Ruto, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambayo imeweza kutolewa na baadhi ya wabunge ambao ama viongozi kutoka eneo la Baringo ambao wanasema kwamba kila ambacho kilifanyika kwenye serikali ya Moi kinataka kuweza kurejelewa ama kurudiwa tena kwenye serikali ya Rais William Ruto? Je, unafikiria kwamba mageuzi yanaweza fanyika ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?